Licha ya bibie Zarina Hassani kuwa mpole kiasi fulani hivi, mpaka kuna watu wanasema ukiwa hivi unavutia, lakini ni kweli kwamba kuna watu wana dauti kwamba bibie amepoa ile mbaya, lakini Zari ameandika ujumbe ambao kiukweli utakufundisha kitu kwenye maisha yako mtazamaji, endapo utaufuata vizuri. Na kama kawaida ambavyo mimi nimekuwa nikisema mara kadhaa kwamba Zari licha ya vitu ambavyo huwa anavifanya, picha ambazo huwa anatupostia zile zinaonyesha utupu na nini, lakini kuna muda ambao huwa anajitambua na anarudi kwa wale ambao wanatamani kuwa kama yeye, hasa kwenye mafanikio na umaarufu ambao wanao. Huwa anapenda kuwakumbusha na kuwapa maneno ambayo yatakujenga wewe kama moja ya watu ambao wanatamani kupata mafanikio fulani hivi kwenye maisha yako. Nini amekiandika Zari? Basi usiache kufuatilia Gospel Unlocked, wewe mwanafamilia ambaye tumekuwa pamoja siku zote na kuinform kwamba tutaendelea kukuletea vitu vizuri siku baada ya siku. Sasa licha ya yote ambayo pia Zari ameyafanya, lakini pia bwana wake ama shemeji yetu King Bae amekuwa kama ni kijikatuni hivi kwa kina Juma Lokole. Yaani amekuwa kama ni mtu ambaye anafurahisha wao wanapomuona. Sijui kwa nini, lakini nafahamu kwamba kipenda roho kwa Zari ndo hula nyama mbichi, kwa sababu Zari ameonekana kuwa serious sana na King Bae licha ya kwamba anakatishwa tamaa sana na watu wa karibu ama wa pembeni, lakini anajua yeye anachokifanya. Unajua Juma Lokole bwana amekuwa akienjoy ama anatania sana sura ya King Bae, kwa sababu Zari amekuwa akimposti mara nyingi, lakini jamaa anakuwaga kwenye pozi fulani hivi za kikauzu, yani si zile ambazo tumezizoea za kina Diamond Platnumz, kutabasamu sana na nini, lakini pia mapozi mengi, unajua kusuka nywele kwingi, viduku vingi. Sasa King Bae ni mzee wa brush tu, lakini pia sio mzee wa picha nyingi, na nadhani sio mzee wa drama pia, na hii inampelekea yeye kuto kujiweka kirembolembo, anakaa kibaba zaidi au vipi? Kuna kauli zetu zile za umama ambazo zilipigwa marufuku, yeye hazipendi, anapenda mara kadhaa, mara nyingi kuwa amekaa kibaba baba. Sasa Lokole bana, licha ya kumdisi sana Zari, Zari aliposti picha moja ambayo alikuwa anaonyesha sura ya jamaa ambaye ni King Bae, ikiwa imekunjamana fulani hivi, makunyanzi yani alikuwa mengi sana usoni. Jamaa alikuwa serious hivi. Baada ya Zari kuposti hii picha kukawa na maneno mengi sana kwamba jamaa kauzu, jamaa amekomaa sana. Mimi sijui sasa wao ama sisi wanazengo ambao tunamdisi huyu King Bae tunataka Zari awe na mwanaume wa aina gani? Kwa sababu sifa ya mwanaume bwana, siku zote tunaambiwa si sura. Wanaume wana sifa nyingi sana. Kuna vitu ambavyo amewahi kuviimba pia mpaka mtu mzima Msaga Sumu kwamba sifa ya mwanaume ni nini, watu wengi wamekuwa wakifahamu. Sasa inawezekana Zari hana shida na sura ya jamaa, lakini mapenzi ndo kila kitu. Vipi bwana? Alichokiandika Zari sasa kupitia ukurasa wake ambacho kiukweli wewe mwanafamilia wa Gospel Unlocked, mimi naona ni fresh nikusogezee, kwa sababu kinakujenga kwenye maisha yako, inaweza ikakufanya pia uwe fresh. Unatakiwa kunisikiliza kwa makini. Zari ameandika kitu hiki hapa, na ni vizuri pia hata kama unapata bahati ya kuandika pembeni, kinakujenga kwamba mtu yoyote ambaye anakufanya wewe upate mafanikio, niseme hivyo, basi hakikisha muda wote unakuwa karibu naye. Yaani mtu yoyote ambaye anakupa matokeo mazuri, hakikisha unaendelea kuwa naye karibu. Yaani usijaribu kumpoteza hata kidogo mtu ambaye anakupa wewe success kwenye maisha yako. Sasa nafahamu kwamba tunao watu wengi ambao wanatuzunguka kwenye jamii, lakini unatakiwa kuchekecha kati kwamba hapa kati ya watu ambao wanaishi nao ni yupi ambaye ananipa matokeo mazuri kwenye life ambayo mimi niko nalo, na ukaweza kumshikilia, sio yule ambaye anakupa upuuzi ama anakushauri vitu vya kijinga siku zote. Hii ina maana gani kwa Zari? Maana yake ni kwamba yeye pia huenda hata huyu King Bae ambaye yuko naye ni mtu ambaye anampa matokeo mazuri sana kwenye maisha yake, tofauti na watu ambavyo wanamfikiria kutaka jamaa labda awe handsome fulani hivi, unajua zile mambo. Kwa hiyo Zari yeye amekushaurini nyinyi ambao mnatamani kuwa kama yeye kwamba msiache kuwashikilia wale watu wote ambao wanawapelekea nyinyi kuwa na matokeo mazuri kwenye maisha ambayo mnayaishi siku zote. Mtazamaji wa Gospel Unlocked, mimi nimeona refresh nikishare na wewe hii story siku ya leo na upate cha kujifunza, lakini Nafikiri kesho itakuwa fresh na ni best day kwako uweze kuenjoy.